Kama mnavyojua ni kwamba JSS tunataka grade 9 mwaka ujao kuanzia Januari, lakini kuna shule nyingi sana katika constituency ambazo zina changamoto za madarasa ya grade 9. Sasa leo kwa kile kitita cha pesa ambacho tulipata juzi, kile ambacho ilibaki katika last financial year, tumeamua kwamba hizo pesa zote zile ambazo tulizipata shilingi milioni 41 tuweze kuzipeana shule hizi 24 kuweza kujenga madarasa ya JSS. Tukijenga hizo katika hizo madarasa hizo mashule 24, tutakuwa tumefikisha idadi ya shule 38 katika constituency yetu ambazo zimejenga hizo JSS classes. Kile ambacho tumeambia walimu na hizi PMCs wahakikishe kwamba kazi bora inafanyikana katika zile mashule, kwa sababu tunataka tu move, tunataka tusonge, tunataka tuke madarasa yote katika constituency ambayo tunajenga yawe na tiles chini. Pia tumehakikisha, tumeambia PMCs ihakikishe kwamba kuna kuwa na kazi bora, wale contractors wanaokuja waweze kufanya kazi bora ambayo inaonekana. Kitu cha pili ambacho tunaomba ni ile idara ambayo inahusika na vitu za procurement, kwa sababu tuna muda mfupi sana. Tuna muda mfupi sana, Januari shule zinatakana kufunguliwa. Na tutaambia ile idara ambayo inahusika na procurement ya contractors iweze kufanya kazi kwa haraka sana, ili contractors waende kwa site waanze kujenga hizi madarasa mwezi huu wa 8, tuhakikishe kwamba mwezi huu wa 12 tuhakikishe kwamba kufikia Januari kuna madarasa yale ya kutosha. Rai walimu na wazazi ambao wanasimamia shule wakati huu wa likizo ya shule tuweze kuangalia watoto wetu kabisa, wasikuja wakapatikana na mimba za mapema, na pia wazazi waweze kujiandaa. Unajua tuko Disemba, leo ni tarehe 2, Krismasi ndio inayokuja. Tusisherekee sana tusahau ya kwamba mwezi wa Januari tunataka tupelekee watoto wetu shule. Sisi tunataka kusema kwamba tunataka kusihi serikali, kwa sababu kama vile tunavyojua hakuna fedha zozote ambazo zimetolewa kwa mgao wa CDF mwaka huu wa kifedha. Kutokea mwaka huu wa kifedha wa 2024-25 hatujapokea mgao wa fedha zozote kwa mgao wa CDF. Tunatarajia kwamba Treasury ama hazina kuu itaweza kutoa fedha za CDF kwa sababu Januari watoto wanatakana waende shule. Na kama mnavyojua bunge liko linakaa vile linavyokaa sasa hivi, bunge liko linakaa, huwa likai Jumatatu, lakini bunge liko linakaa. Mimi ni shirika hapo kwa sababu hii shughuli. Ni kurai serikali kwamba iweze kutoa zile fedha ambazo zilibakia sasa za mwaka huu, kwa sababu kutokea July 1st hatujapokea fedha zozote on account of this financial year, ili hasa watoto waweze kwenda Januari shule. Hivyo ndio tunataka kuomba serikali. Na kama mnavyojua toka tuchukue hatamu za uongozi tumerudi kufanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba kampuni ya Nzoia inasimama. Na hata ukiangalia katika zile taarifa zote tumesema kwamba lazima tuhakikishe na Nzoia kusimama, vitu vitatu lazima vifanyikane. Lazima mkulima alipwe, lazima mfanyikazi alipwe, na lazima pia tukue na ukuzaji wa miwa wa kutosha. Sasa sisi kama serikali tuna jitihada, kwa sababu unajua kama sisi kama serikali tumepitisha ule mswada wa fedha, tunataka tuwapatie wakulima mswada wa sukari, tunataka kuwapatia wakulima nafasi ya kuweza kusema zaidi katika masuala ambayo yanahusikana na miwa. Tukileta ile sugar board, unajua ile sheria ya miwa ya kusimamia sekta ya miwa ilipitishwa ikawekwa sahihi tarehe 1 mwezi wa 11, tarehe 21 mwezi huu hiyo sheria ilianza kufanya kazi. Sasa tunatarajia kwamba waziri wa kilimo atapublish zile regulations, wakulima waende wachague wawakilishi wao. Lakini cha muhimu ni kwamba halmashauri ya Nzoia imewekwa hapo kwa sababu ina jukumu la kuhakikisha kwamba inaendesha kampuni hiyo vile inavyotakikana. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wakulima na wafanyikazi wanalipwa, kwa sababu kama mmekuwa mmeshindwa na huo hilo jukumu la kufanya, kwa sababu hilo ndio jukumu waliletwa kufanya hapo. Waliletwa hapo kusimamia hiyo kampuni, kuhakikisha kama hiyo kampuni inafanya kazi. Kama mmeshindwa kutekeleza ule wajibu, basi serikali lazima ifikirie tofauti, labda tujue tunavyoleta halmashauri nyingine hapo ama nini, kuhakikisha kwamba kampuni ya Nzoia inaweza kusonga mbele. Lakini kile nataka kuambia, tutakuwa na changamoto nyingi sana. Tusemezane kutafuta suluhu. Tusikuje tukiaibishana, tukivua watu wengine nguo, si vizuri sana. Hilo ni kitu ambayo kinaniuma mimi sana, kwa sababu ukienda ukiimba nyimbo za tohara ukimwimbia mzee kama Alfred Khang'ati, hiyo pia si kitu sawa sawa, sio heshima, na heshima si utumwa. Lakini unajua shida iko, lazima tuweze kukaa kabisa, tusemezane, tuhakikishe kwamba wakulima wa Nzoia wanalipwa kwa muda unaofaa, wafanyikazi pia wanalipwa, ili tuhakikishe kwamba kampuni hiyo inasimama. Kwa sababu mimi nilieleza watu wa Kanduyi kwamba kampuni ya Nzoia lazima isimame, na kitu chochote ambacho kinasimama mbele kwa ufufuzi wa Nzoia lazima kifutiliwe mbali.
Kumpa heko Mheshimiwa wetu kwa kufikiria ya kwamba sisi tuwe wale ambao tunapokea hela siku ya leo. Nataka kumhakikishia ya kwamba walimu wakuu wanaenda kufanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wamejenga majengo ambayo tumeyaweka, ili tukifungua muhula wa kwanza kila kitu kiwe shwari, kiwe tayari kuwapokea wanafunzi ambao wanajiunga na shule ya JS.